Wanakuambia ukistaajabu ya Musa jipange kushangaa ya Firauni. Ni msemo ambao ulisemwa na Waswahili miaka mingi, lakini siku zinavyoenda basi tunaishi nao na unakuwa na maana kubwa zaidi. Ebana, inatokea Dodoma. Ni kisa cha dada pamoja na kaka, wote waliozaliwa na baba mmoja na mama mmoja, kuingia kwenye mahusiano, kitu ambacho kimewashangaza wengi sana, na stori hii imekuwa ni stori iliyovuma na kutrendi ndani ya siku mbili hizi, kwa sababu kiutamaduni sio jambo la kawaida. Kiutamaduni wa Kitanzania, Kiafrika sio jambo la kawaida, lakini pia tumeshuhudia kuna baadhi ya wanyama pia wanaishi katika mfumo wa familia, na wanyama ambao wako kwenye familia moja hawawezi kuingia kwenye mahusiano, mfano tukiangalia kama tembo. Lakini hili limewashangaza watu wengi zaidi, na ni historia ambayo sio kushangaza tu, imeendelea kustaajabisha kwa sababu ni jambo ngeni, na hata kama huwa inatokea, lakini ni mara chache sana unaweza sikia tukio kama hili. Mfano kwa upande wangu mimi, hii ni mara ya kwanza kabisa kusikia tukio kama hili. Wote ni wakazi wa Dodoma, wameingia kwenye mahusiano zaidi ya miaka 3 na wana mtoto ambaye ana zaidi ya miaka 2. Mwanzoni kabisa dada huyu alieleza kuwa tukio hili kuna baadhi ya wanafamilia walilipinga, lakini kutokana na sio wote walioliafiki, basi ana mahusiano na wanafamilia wachache sana ambao wamekubali kaka na dada waishi pamoja na kuwapa baraka zote. Lakini kwa upande mwingine, dada alielezea safari yake mpaka kuingia kwenye mahusiano na kaka yake. Dada alisema kuwa siku nyingi alishaingiliwa na matamanio kuwa siku moja awe na mahusiano na kaka yake, na kuna siku moja ilitokea kaka akamwambia dada, naomba niandalie maji ya kuoga, na dada akaona ile ndo nafasi ya kipekee ambayo anaweza akaitumia, na mwisho wa siku akajisogeza karibu na kaka yake. Dada aliandaa yale maji ya kuoga, na baada ya kuyaandaa kaka aliingia ndani kwa ajili ya kwenda kujiandaa, na tangu siku hiyo akaingia kwenye mahusiano. Lakini unaambiwa kile kitendo kilimuumiza sana yule kaka, kwa sababu lilikuwa ni swala la aibu, hususan kwa kaka yake mzazi. Sasa walifanyia mahojiano, wameelezea tukio zima lilivyokuwa, jinsi safari nzima mpaka wanaingia kwenye mahusiano. Nimekuwekea kipande kifupi sana hapa, karibu utazame. Nikwambie hii ni Kiswahili TV, na kama bado hujasubscribe ni muda wako pia kuhakikisha unajenga uaminifu ili uendelee kupata stori zingine mbalimbali. Jina langu mimi naitwa Deco B.
Nikawa na hisia na kakaangu. Nikaanza kumtega. Akikaa sebleni naenda na taulo. Yeye anakuwa yuko bize na simu, yuko bize muda mwingine akitoka kazini akae sebleni kwa vile nilivyokuwa namtega. Kuna siku akawa ameniomba nimwekee maji. Nikasema hii ndo nafasi yangu sasa. Nikampelekea maji. Kumpelekea maji akawa amerudishia mlango akijua kwamba mimi nimetoka. Kumbe mimi nikopo bado nipo nje. Nikaona ameshaanza kuoga, mimi nikafungua mlango nikaingia. Baada ya kuingia tukafunga mlango. Mimi ni mwanamke bwana. Kwa hiyo mwanamke mbele ya mwanaume hana cha yani hawezi kutoka. Nikamaliza.
Kwa hiyo kitu kizima kilianzia hapo, ikawaje sasa?
Hapo ilivyokuwa baada ya kutoka bafuni, nikawa namtumia message kwenye simu. Vipi, umeamkaje? Mbona upo hivyo umepoa? Yani kile kitendo kilikuwa kimemuumiza. Kwani dadangu ananifanyia hivi? Mwisho wa siku akawa nikienda chumbani kwake nikimkuta hivyo namkumbatia, inabidi naye akawa na yani naye kama akawa na hisia tena na mimi. Tukasema kwa nini iwe hivyo? Tukawa tuna mahusiano, nikawa na hisia na kakaangu. Nikaanza kumtega. Akikaa sebleni naenda na taulo. Yeye anakuwa yuko bize na simu, yuko bize muda mwingine akitoka kazini akae sebleni kwa vile nilivyokuwa namtega. Kuna siku akawa ameniomba nimwekee maji. Nikasema hii ndo nafasi yangu sasa. Nikampelekea maji. Kumpelekea maji akawa amerudishia mlango akijua kwamba mimi nimetoka. Kumbe mimi nikopo bado nipo nje. Nikaona ameshaanza kuoga, mimi nikafungua mlango nikaingia. Baada ya kuingia tukafunga mlango. Mimi ni mwanamke bwana. Kwa hiyo mwanamke mbele ya mwanaume Hana cha ku, yani hawezi kutoka. Nikamaliza
Kwa hiyo kitu kizima kilianzia hapo, ikawaje sasa? Ehe.
hapo ilivyokuwa. Baada ya kutoka bafuni, nikawa namtumia message kwenye simu, vipi, umeamkaje, mbona upo hivyo umepoa? Yani kile kitendo kilikuwa kimemuumiza, kwani dadangu ananifanyia hivi? Mwisho wa siku akawa nikienda chumbani kwake nikimkuta hivyo namkumbatia, inabidi naye akawa na, yani naye kama akawa na hisia tena na mimi.